Asema Mtume katika hadithi ambayo ni hadithi sahihi, anasema kwamba man asbaha minkum amina muafa fi jasadihi wa indahu qutu yaumi fakaannama hizati dunya, yule ambaye atakayejaliwa asubuhi kukicha akawa ni mwenye amani, iko na utulivu, na baada ya kupata hilo jambo la utulivu na amani, muafa fi jasadi, na chansi ya pili akawa ni mtu ambaye yuko na afya na siha njema katika mwili wake, wa indahu qutu yaumi, na chansi ya tatu akapata mlo wake wa siku, fakaannama hizzat lahu ad-dunya, mtu huyu ni kana kwamba amekusanyiwa dunia na akapewa dunia yote. Thamani ya vitu vitatu. Endapo Muislamu atajaliwa thamani ya vitu vitatu, ni kana kwamba kapewa dunia na vilivyomo vyote, bimaana alikusanyiwa dunia na vile vyote akapewa yeye. Jambo la kwanza, mtu akawa yuko na amani. Jambo la pili, akawa na afya siha njema, na jambo la tatu akapata angalau mlo wake wa siku. Si lazima kuwa na mastoki ya chakula, ukiwa nayo heri, lakini sasa angalau ukapata mlo moja tu wa siku, ukasema leo kumekucha na ninaona niko na sehemu yangu ya chakula kwa siku ya leo, basi hilo ni jambo kubwa sana. Alafu ya kesho Mungu anajua.